Jana ama juzi nimesikia kiongozi fulani akisema kuwa 2027 vita itakuwa worse kuliko ile ya 2007. Huyo ni mtu anataka uongozi wa Kenya. Anajaribu kutafuta uongozi wa Kenya. Na saa hizi kabla hata hatuja set up IEBC. Wananchi tuko pamoja ama tungoje mgeni aingie kwanza? Tungoje mgeni? Ndio tumlaki. Asante, asante sana. So tumgoje huyo mgeni. Yeah? DJ, wapi nyimbo? Yeah? Kwaya ya Ndurio? Hapana, acha kiongozi aingie. Karibu, karibu, karibu CS Murkomen, minister wetu wa Interior, ndio huyo amekaribia. Tumlaki, tumpigie makofi tafadhali.
Na kuhesabu, nimeongeza na kutoa, nikazidisha na kugawanya. Wewe Yesu, ni wewe tu, nimeona ni wewe.
Asante, asante sana. Asanteni. Sasa tuko pamoja? Niendelee sasa. Asante, asante sana. Tukiongea saa hizi hatuna IEBC na tuko katikati ya kuform IEBC. Kitu cha kwanza, ile commissioners wamechaguliwa ama wamekuwa nominated, na hiyo list imekuja pale bungeni. Hatuja vet au watu tuseme kuwa wamekuwa commissioners ama hawajakuwa commissioners. Na tumeambia kila Mkenya ambaye ako na shida lolote la commissioner yoyote ambaye ameitishwa jina atuambie, ndio siku zile tutapitisha pale bunge, tutajua kuwa wewe fulani umesema uko na shida na fulani, tuone kama hiyo mambo umesema iko sawa ama iko sawa. Kama iko sawa tunamwangusha, kama iko sawa tunampitisha ndio aweze kufanya kazi yake. Saa hizi hata kabla commissioners hawajakuwa formed, kuna mtu tayari ameanza kusema 2027 sijui nani akiwekwa akuwe president, ama sijui nani akisema sisi tutaenda vita, tutaenda wapi, ati tu ile ya 2007 itakuwa kama mchezo wa mchezo ndogo. So 2027 ndio mbaya. Kwa nini tunaanza kuleta vita? Kwa nini tunaanza kupeleka kuwa ni lazima wawe viongozi? Kwani sisi wa Kenya hatuwezi amua? Sisi wa Kenya sisi tutaamua, na tutaamua kwa maendeleo ambaye kila mtu ambaye ako uongozini ameleta. Mimi kama mjumbe wa Aldai nitafika huko Aldai na list yangu ya maendeleo, watu wa Aldai watasema wananipenda. Ule mtu mwenye anataka kuwa president, kuna mwenye anakalia kiti saa hii ambaye anaitwa Dr. William Samoei Ruto, ataleta list yake aseme nimetengeneza hii barabara, nimefanya hii mambo, nimefanya hii mambo. Mkenya aseme ndio, endelea na kazi. Si ni kweli? Na kama ameanguka hesabu, tunaambia wewe ulituambia utafanya hii, umeanguka hesabu, kwenda nyumbani. Lakini saa hizi hata IEBC ijakuja, ijawekwa, ijatengenezwa, tayari tumeanza kusema kutakuwa na vita. Huyo ni mwongozi kweli? Huyo ni mtu anafaa kuwa kiongozi? Na saa zingine sisi mtuambiange sisi wajumbe asante kwa kufukuza mtu mwingine nyumbani, kwa sababu imagine angekuwa hapo saa hii. Kama saa hii akiwa nje anasema kuwa ataleta vita, na saa hii angekuwa bado ako ndani, hii Kenya ingekuwa inakalika kweli? Tunajua 2007 vile ilienda, hatutaki kurudi huko. Tunataka amani, tunataka kuendelea na amani, kwa sababu tunajua kuwa maendeleo inaendelea kwa sababu ya amani. Wacha nisiseme mingi, bali kuambia huyo mtu tafadhali, ukitaka kura tembea Kenya. Kenya si huko kwa Wamunyoro. Kenya iko hata hapa Nandi ni Kenya bado.
Hata kwenye app tuko hapa leo ni Kenya. Ukitaka tembea, uza sera zako, wananchi wakupende, wasipokupenda shauri yako. Ukianguka usiseme ati sasa watu waende vita. Nani anataka vita hapa? Na hatutaenda vita kwa sababu hatutaki vita, tunajua amani, na kila mtu akitaka kitu chochote afanyie mwananchi kazi ndio aweze kupata penye anaenda.